Mzee Malinyi hapa tunakwenda kuzungumza mambo ya michezo na burudani. Nia na madhumuni kukuhabarisha na kukupasa kile kinachokuwa kikihusiana na michezo. Mzee Malinyi, umeshuhudia timu ya taifa ya Tanzania?
Naam. Kabisa nimeshuhudia na ujio wangu wa leo ulikuwa mkubwa sana kuja kumwangalia goalkeeper. Kwa sababu goalkeeper anayekwenda kucheza Simba lazima awe mzuri kama vile.
Eh?
Lazima awe mzuri kama vile.
Kipa?
Kweli goalkeeper. Hasa mazumuni langu kubwa leo kuja kuiangalia timu ya taifa, nilikuwa nakuja kumwangalia goalkeeper.
Ah, Mzee Malinyi.
Nimekubali goalkeeper tumepata.
Kwa hiyo
Goalkeeper kama kweli viongozi wamemsajili, tumepata goalkeeper. Hata kama akiumia Pimpin Kamara hatuna shida. Kwa sababu inanipa kabisa kwamba toka enzi hizo wakina Mambo Sasa magolikipa timu ya taifa ndio wanakuwa Tanzania 1, akina Mohamed Mwameja, akina Idi Pazi. Sawa? Kwa kama goalkeeper tumepata. Goalkeeper yuko vizuri.
bwana, tujadili mimi na wewe hili hapa. Leo tumezishuhudia dakika 90 za namna gani mchezo kati ya timu ya taifa ya Tanzania lakini pia vile vile timu ya taifa ya Morocco. Binafsi nimeumia na wewe pia umeumia kama nilivyoumia mimi mzee wangu.
Wote tumeumia. Wote tumeumia kwa sababu tulikuja hapa kuitazama timu yetu ya taifa. Bahati mbaya ndio imetokea, japo wenzetu ki experience walikuwa wako juu zaidi, kwa sababu unakuta kabisa Morocco wakati wanacheza ule mpira wa kwanza walituheshimu, alafu walikuwa wanapozesha mpira. Sawa sawa, walikuwa wanatafuta kosa tu litokee watufunge, alafu watulize mpira, na kweli wakafanikiwa. Na walipofanikiwa kupata goli sasa wakawa wanatupa pressure ya kutufanya tusije mbele, na kweli tukatulia. Lakini tunasema ndio matokeo ya mpira, tunakubali tumefika robo finali, yameisha, tunajipanga msimu ujao.
Waandaaji wa michuano hii ni Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Tanzania amekwisha kuaga safari yake kwenye michuano hii ya CHAN, lakini pia vile vile pasi na shaka Kenya naye pia tayari amekwisha kutupa mkono wa kwaheri kwenye michuano hii. Kuna kipi haswa ambacho tunapaswa kujifunza kutokea timu hizi zinatokea ukanda wa Waarabu?
Lazima tuelewe Tanzania tunacheza na Morocco. Tanzania tunacheza na Morocco. Hawa Morocco ni mabingwa mara mbili nafikiri. Mabingwa mara mbili wa kombe la CHAN. Kenya amecheza na Madagascar. Madagascar wameshaingia nusu finali mara mbili, hiyo wanakwenda mara ya tatu. Kwa hiyo hata kiuwezo wenzetu walikuwa wako juu zaidi kushinda sisi. Lakini nafikiri hapa tumejifunza ili na sisi tumefikia robo, msimu ujao tuweze kufika nusu finali.
Umeiona kata kata baba kata?
Kabisa Kagoma nimemwona. Kagoma nimemwona ananikumbusha mido kama ya marehemu Idi Suleiman. Kama marehemu Idi Suleiman inanikumbusha, au Hamisi Gaga, Tobias Gaga. Yaani ni vile vile, au inanikumbusha kwa Ulaya inanikumbusha kama yule mchezaji mmoja jina nimesahau kidogo, alikuwa anachezea Inter Milan alafu baadaye akaenda nafikiri akaenda Chelsea, kitu kama hicho. Sawa, ni mchezaji mzuri, namba 6 mzuri. Namba 6 mzuri, ni tegemeo kwa taifa kwa sababu bado mdogo.
Bwana mzee wangu, nikiondoka huko nikirudi huko kidogo tugusie sajili ya Neo Maema, umeiona kwa kifupi tu
Nimeiona sajili nzuri. Yaani katika sajili bora kabisa ya Maema, ni sajili bora kabisa ya Maema, kwa sababu kama nilivyokuambia juzi, Simba safari hii tumesajili sajili ya klabu bingwa.
Mzee Malinyi.
Hapa nyumbani tunacheza ligi kwa sababu tu ya sheria, lakini sajili ile sio ya kucheza hapa. Mpaka mchezaji wa kombe la dunia yupo huko, au uelewi? Mchezaji aliyecheza kombe la dunia, huelewi kama yupo Misri? Huelewi kama mchezaji aliyecheza kombe la dunia yuko Misri? Katika ligi hii hapa tunayocheza sasa hivi, msimu huu, nani aliyokwenda kucheza kombe la dunia? Anacheza, anakuja kucheza kwenye ligi ya Tanzania bara.
Nani teacher?
Sijui wewe mtaje wewe jina lako, lakini mimi nimekuambia mchezaji aliyecheza kombe la dunia, usajili wa safari, usajili uliofanywa na Mohamed Mo mwenyewe pamoja na Fadlu Davids ni usajili mkubwa kabisa. Mimi nafikiri wana Simba tusubiri furaha kwenye Simba Day tarehe 25 zikizinduliwa jezi, tukanunue jezi kwa wingi, mzigo umalizike, tuje kwenye Simba Day tufurahi. Tumsubiri jamaa tarehe 16. Tunataka kuleta furaha safari hii, kilio kiende bondeni.
Hapo hapo kwa jamaa mtamuweza?
Atawezekana kwa usajili usio kawaida. Huu usajili wa safari hii sio kawaida.
Ndugu yangu anakucheka mashuta.
Lazima afe. Mwacha cheke. Unajua wanataka kuishi kimazoea. Wanataka kuishi kimazoea. Waendelee kuishi kimazoea. Waendelee kuishi kimazoea. Si wao si wanasema kwamba wameshatuzoea. Sisi tunasema hivi, safari hatuzoeleki tena. Hatuzoeleki. Umeona tajiri yao kisha nuna. Tajiri yao kisha anza kununa tayari. Mara kajiondoa kwenye timu ya taifa, mara uwenyekiti, mara nini. Wasubiri sasa aondoke Yanga. Wasubiri kuja aje afungwe na Yanga anaondoka.
Au mnashikwa sharubu tena?
Nasema hivi, Sharubu ashike tena mtu. Tajiri kajiuzuru, tajiri wao kajiuzuru kwenye timu ya taifa. Sawa, kaleta hasira kwenye timu ya taifa. Hatuelewi kwa nini kaleta hasira, kwa sababu Karia akachaguliwa kuwa mwenyekiti kuwa rais wa TFF. Unaleta hasira, unajiuzuru kwenye timu ya taifa. Kashindwa kuleta utaifa. Sasa tunasema hivi, atakuja kujiuzuru kwao safari hii.
Bwana, niweke nukta hapo mzee wangu Malinyi bwana.
Naam.
Nahamisha kipenga moja kwa moja kwa mtani wangu.